Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Wafuatao wameteuliwa ama wamechaguliwa ama wamethibitishwa kuwa wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa kuanzia ni Katibu Mkuu ndugu Daniel Godfrey Chongolo, alikuwa katibu mkuu, kwa hiyo ameendelea kuwa katibu mkuu. Ndugu Anamringi Macha, huyu yeye amekuwa naibu katibu mkuu upande wa Tanzania Bara. Ndugu Macha tuliwahi kuwa naye kwenye chama, aliwahi kuwa mjumbe katibu wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, baadaye akaenda kuendelea na utumishi serikalini, na yeye kwenye mkutano mkuu wa 10 akachaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia kundi la viti 20 vya Tanzania Bara. Lakini vile vile naibu katibu mkuu kwa upande wa Zanzibar ndugu Mohamed Saidi Dimwa, huyu naye amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu kupitia mkutano mkuu wa 10 katika vile viti 20. Kwa hiyo ndugu Dimwa amekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, ambaye anachukua nafasi ya Dr. Abdallah Juma Sadala. Ndugu Anamringi Macha amechukua nafasi ya ndugu Christina Mdeme ambaye alikuwa naibu katibu mkuu kwa upande wa Zanzibar. Lakini wanne ni ndugu Sofia Edward Mjema. Ndugu Sofia Edward Mjema sasa hivi ni RC ama ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Yeye amechukua nafasi ya ndugu Shaka Hamdu Shaka, ambaye ndugu Sofia Mjema anakuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi. Ndugu Sofia Mjema ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye ndio anakuwa mrithi wangu. Lakini watano ni ndugu Dr. Frank George Haule Hawasi, huyu alikuwa katibu wa uchumi na fedha katika kipindi ambacho kimekamilika na ameendelea kuwa katibu wa idara ya uchumi na fedha. Lakini wa sita ni ndugu Mbaruk Nasoro Mbaruk, huyu yeye amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, amechaguliwa katika mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa kuwa mjumbe wa NEC nafasi 20 za Zanzibar, na kwa sasa hivi ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye yeye amechukua nafasi ya kanali mstaafu Ngemela Lubinga. Lakini wa saba ni ndugu Isa Haji Usi Gavu, yeye amekuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa idara ya organization, naye amechukua nafasi ya ndugu Mama Kastiko. Mama Kastiko ndio alikuwa mkuu wa idara hapa na nafasi yake imechukuliwa na ndugu Isa Haji Usi Gavu. Ndugu zangu wana vyombo vya habari, ndugu wa Tanzania na wana CCM kwa ujumla, hayo ama hiyo ndiyo safu ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya taifa ambayo imekamilika leo tarehe 14 Januari mwaka 2022 kupitia kikao chake maalum ambacho kimefanyika hapa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, kama ambavyo nimesema, nadhani nimezungumza vizuri kwamba ndugu Sofia Mjema ndiyo anakuwa katibu wa itikadi na uenezi. Nichukue fursa hii kwa sababu nimeipata hii fursa, nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari kwa namna ambavyo tulifanya kazi pamoja katika eneo hili, lakini kwa namna ambavyo mlinipa ushirikiano wenu. Niwaombe ndugu zangu, tunaendelea kujenga chama. Anakuja mwenzangu, dada yangu ndugu Sofia Mjema, niwaombe sana tuendelee kumpa ushirikiano. Chama chetu ni pendwa sana, lakini chama chetu ni chema sana. Tutaendelea kuwathamini na tunawathamini sana kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha umma. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba yangu binafsi, lakini na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwashukuru kwa sababu leo tumepata safu mpya. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwashukuru wanahabari wote kwa mchango wenu ambao mmeutoa kwa chama Kwa kipindi chote, hasa kipindi cha uchaguzi, mmekuwa na sisi karibu mno mpaka leo tunakamilisha safu hii. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana. Tunaendelea kuombea, Mungu awabariki sana, na sisi tunasema kwamba kazi inaendelea kwa spidi na viwango chini ya jemedari wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kuwaletea maendeleo wananchi, hasa katika kustawisha maisha ya Watanzania, lakini hasa katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mungu awabariki sana na washukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.